Tumefika kwenye msiba wa mke wa Babu Tale na nimekutana na comedian MC Pilipili.
Yes.
Mambo vipi?
Bwana poa mzee.
Pole sana na msiba.
Bwana nashukuru sana bro.
Na tunashukuru pia kwa kufika, kwa kuja kwa uwepo wako.
Ya, namshukuru.
Hongera, pole sana na msiba kwa mara nyingine. Hongera pia ulipata mtoto, hatukupata nafasi za kuongea, tumekutana kwenye msiba, lakini watu wanatamani kufahamu labda ulikuwa unafahamu taarifa zozote za kuumwa labda ama
Hapana, hapana. Nilikuwa sifahamu. Mwenyewe nimesikia leo, hapo nimesikia mapema tu, yani kuja kuona kwenye mitandao asubuhi, tu kwenye ibada mke wangu akaniambia bwana mke wa Babu Tale amefariki. Ya, kwa hivyo mimi mwenyewe nilipata ni habari asubuhi tu. Ya, kwa hapo hapo nikasema ngoja nichukue hatua niende msibani.
taarifa hizi kwa wengi zimekuwa za ghafla, labda kwako ilikuwa ina ugumu wote wa kuamini labda, na ulifanya nini baada ya kupata taarifa?
Yes, mimi mwenyewe nimeipokea kwa mshtuko mkubwa. Yes, nimepokea kwa mshtuko mkubwa kwa sababu nilikuwa najua Babu Tale alikuwa anampenda sana mke wake sana. Alafu alikuwa na historia naye na mimi alishaniambia bwana Pilipili na kuhusia mke wako fanya na hivi, kuwa naye hivi. Mimi nayekwambia hivi na mke wangu miaka 15, umeona tunaelekea 20, yuko vizuri na umeona yuko sawa. Kwa Babu Tale mwenyewe aliniambia bwana, ukiwa na mke wako kuwa naye hivi, fanya naye hivi, nenda naye hapa. Umeona? Kwa hivyo ndio maana nilivyokuja kusikia kwamba bwana Babu Tale amini mke wake amefariki, na mimi najua nguvu ya mwanamke especially kwa msanii. Umeona? Nguvu ya mwanamke kwa msanii ni kubwa. Umeona? Kwa sababu sisi hatuspendi muda mrefu ni majumbani. Ni watu ambao tunatoka hapa na pale. Kwa hivyo familia kwa asilimia kubwa inakuwa pamoja na mama. Mama ndio atasimamia biashara, mama ndio atasimamia familia, mama atasimamia watoto, mama atajua mambo ya nyumbani, amini shuleni na vitu vingine kama hivyo. So kwa sababu kama Babu Tale hapa atakuwa anatua, anatoka, anaenda kule, anaenda kule, watoto kwa watakuwa wanabaki na mama. Kwa hivyo najua nguvu ya mtu ambaye ameondoka kwa familia ya Babu Tale na jinsi ambavyo imemgusa kwa pekee, na ndio maana nasema kwamba lazima tuje leo tumuonyeshe kwamba sisi tuko pamoja naye na tuko naye karibu, na hawa watoto ni watoto wetu. Yeah.
Pengine wewe upo kwenye ndoa sasa hivi, kwa hiyo pengine unaweza kidogo ukahisi ama ukawaza maumivu ambayo yanapitia Babu Tale. Kwa wengine ambao hawapo kwenye ndoa, labda kwa maneno machache, maneno machache sana.
Unajua yani kwa mtu ambaye yupo kwenye ndoa anapoondoka mke, inakuwa hajaondoka mke tu peke yake, inakuwa imeondoka kama vitu 5, 6, 7 hivi. Umeona? Sababu unakuwa ameondoka mke, ameondoka mtu ambaye anakupa company, ameondoka mtu ambaye muda mwingi uko naye, ameondoka mtu ambaye anasimamia biashara zako, ameondoka mshauri wako, ameondoka mke wako, ameondoka mama watoto. Yaani ni vitu vingi. Kwa hivyo najua ana hisia nyingi, umeona, tofauti tofauti, na anafikiria vitu vingi na anapanga vitu tofauti tofauti. Kwa sasa hivi kwenye kichwa chake anaweza kaonekana kwamba yuko poa, lakini kichwani mwake ana vitu vingi ambavyo anawaza, anavifikiria, umeona, kutokana na mke. Mke ni kitu kikubwa sana sana sana, especially kwenye familia ya msanii. Kwa hivyo mimi mwenyewe kama currently mke wangu ndo MD wa Pilipili Fresh Fish, lakini pia ndo mke, ila pia ndo mama watoto, ila pia ndo anasimamia nani watoto wanafanya hivi, ila ananisimamia mimi hapa vitu vingi sana, umeona. Kwa hivyo anapoondoka ni kitu kikubwa, yani anaondoka zaidi ya mke kwenye maisha ya kawaida ya.
Pole sana. Labda pengine neno la mwisho la kusema kwa familia, kwa Babu Tale mwenyewe.
Mimi Babu Tale naendelea kumwambia kwamba aendelee kumtegemea Mungu. Mungu ana makusudi yake. Umeona? Unajua Mungu ana vitu tofauti tofauti, anaweza kukutanisha na mtu alafu akamuondoa. Na mara nyingi huwa tunalia na kulaumu Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu sisi kwa Mungu ni watoto. Kwa hivyo Mungu anaweza akawa amefanya jambo kwa nia njema. So unaelewa, yani jambo ambalo wewe unaliona baya lakini amelifanya kwa nia njema. Kuna kitu kizuri ambacho amekiandaa baadaye. Kwa hivyo mimi naendelea kuambia kwamba familia, huu ni muda wa kumshukuru Mungu kwa kazi aliyoifanya, lakini pia na kutegemea na kumtegemea yeye, kuweka kwa Bwana imani yetu sisi, Mwenyezi Mungu, dhidi ya watoto wao tunaiweka kwako. Wewe ndio ulikuwa na namna tofauti ya kumleta huyu mtoto na kuleta watoto na huyu mke, na kama mke ameondoka basi kuna kitu cha tofauti kizuri ambacho Mungu amekipanga kwa watoto.
MC Pilipili, asante sana kwa muda wako na pole pia kwa msiba.
Bwana asante sana.
Asante.